Balaa linafungua tu, anaonekana bidada mmoja akiwa ndani ya daladala amepigwa na usingizi mzito. Mwisho wa siku anaota ndoto za udogoni, lakini kando yake kuna mwamba mmoja alikuwa ameketi na kugundua kwamba bidada alikuwa amelala usingizi mzito, akaanza kumshika mapaja yake. Ila ghafla bidada anashtuka na kugundua kwamba kuna jamaa alikuwa akimshika, alafu huyu jamaa eti ndo anamlaumu bidada kwa kusema kwamba mbona ulikuwa unanishika ulipokuwa umelala? Yaani jamaa amemgeuzia bidada kibao. Asante Mungu, kuna bidada alikuwa kando na alishuhudia tukio zima na aliweza kumwona mwamba alipokuwa akimshika bidada. Ikabidi kumsukuma huyu jamaa na kumwambia kwamba yaani unamsumbua mwenyewe bidada, nilikuwa nakuona mwanzo mzima, alafu sasa hivi unamgeuzia kibao, na akili kweli we kaka. Huyu mshikaji anafahamika kama Kripo, alikuwa ameangushwa chini bana. Mwisho wa siku alikuwa ameangusha kibox kidogo sana na ndani yake kumbe kilikuwa kina damu ya binadamu, lakini alipokuwa anataka tu kuweza kukiokota kuna mtu akawa amekikanyaga kwa hasira. Kile kibox baada ya kupasuka tu ikaonekanika kuwa kulikuwa na damu ndani yake. Hapa watu wakawa wameshtuka na wengine wakawa wamekimbia kuona kwamba jamaa alikuwa anatembea na damu. Kitu cha kushangaza ni kuwa bidada alikuwa amesaidiwa eti naye akaanza kuitamani ile damu. Hii inatuonesha kwamba kumbe yule Kripo pamoja na bidada hawa ni mavampire. Lakini kuna dogo mmoja ambaye alikuwa kando kidogo aliweza kushuhudia tukio zima, akawa anamuuliza bidada, je, uko sawa? Akawa anamsogelea, lakini bidada kadri anavyozidi kusogelewa na huyu jamaa, yeye akawa anaitamani shingo ya mshikaji. Mwamba anaitwa Jaimin, lakini bidada anaitwa Marie. Hawa wanasoma katika shule moja pasipo kujua. Bidada ni mgeni na ndio siku ya leo ya kwanza kabisa kuwasili pale shuleni pasipo kujua kwamba wanasoma darasa moja. Mwamba akashangaa katikati ya vipindi bidada anaingizwa darasani na akawa anakaribishwa katika darasa hili, akagundua kwamba kumbe wanasoma darasa moja na huyu bidada. Baada ya vipindi tu, moja kwa moja wanafunzi walikuwa wakijadili kwa habari ya mavampire na kusema kwamba kuna uvumi ya kwamba kuna mavampire kwa sasa hivi duniani. Bidada akawa ameshtuka sana, wote wakawa wamemgeukia kwa sababu yeye ni mwanafunzi mgeni, isije ikawa yeye ndio vampire, lakini akatoa ishara ya msalaba. Wanafunzi walipoweza kuona ule msalaba katika shingo yake, moja kwa moja akawa amegundua kwamba kumbe ni mlokole mwenzetu huyu bana. Lakini huyu mwamba Jemini ambaye ni mwanafunzi ambaye aliweza kukutana naye kwa mara ya kwanza katika gari, alikuwa amependa sana ujirani na huyu bidada, akazidi kumfuatilia tu na mwisho wa siku akawa amepanda katika gari kwa pamoja. Bidada kwa kawaida Marie anasumbuliwa sana na tatizo la usingizi. Katika usingizi alikuwa akiota ndoto ya kwamba amezungukwa na maua fulani mazuri sana yenye harufu nzuri. Hapa tu akaanza kumsogelea mwamba katika maeneo yake ya shingo, huku akizidi kama vile anamkisi fulani hivi. Jamaa alikuwa limedata kweli kweli, ikiwa inawaza bidada ananifanyia mambo gani haya? Wale waliokuwa kando yake mabilia wengine wakajikuta wanashangaa tu tabia ya huyu msichana. Sasa kuna mzee mmoja alikuwa amepanda kando kidogo hapo ya bidada, akaanza kusema wajukuu wangu, naona mnakula mambo yenu bana, ngoja niwapishe. Akawa anatoka katika ile gari. Bidada alipoweza tu kushtuka kwamba kuna mtu anashuka katika gari, akawa ameshtuka kutokea ndotoni na akajisogeza kando kidogo, mwamba asimsogelee kabisa. Mwamba kesho yake tena akiwa anapanda gari, ikabidi kumvuta bidada kando kidogo na kumwambia kwamba naomba uniombe msamaha kwa kile ulichoweza kunifanyia siku ya jana. Lakini bidada hakumbuki chochote kile, akawa anamwambia kitu gani ambacho niweza kufanyia siku ya jana? Ulinisogelea alafu ukaanza kunikisi mbele ya watu, yaani hujui kabisa mimi namna gani naheshimiana na wale wazee katika mitaa yetu, au sio? Lakini ghafla bidada Marie akashika pua yake kana kwamba mwamba alikuwa ananuka. Da, jamaa alijisikia vibaya sana kuona kitu kile. Lakini kumbe bidada kadri anavyozidi kusogeleana na mwamba alikuwa anasikia harufu ya damu, kwa hiyo ikawa inamsumbua kidogo, akawa anaziba pua yake. Mwamba akajua kwamba alikuwa ananuka jasho, akamwambia bidada kwamba huenda sikuoga vizuri nyakati za asubuhi, ndio maana jasho linanukia. Lakini kila wakati nakuonaga ukiwa umeweka earphone katika masikio yako, inaonekana unapenda sana music. Lakini bidada Marie akawa amekataa na kusema kwamba yeye si shabiki wa muziki kabisa, na alikuwa amekataa ile zawadi ambayo mwamba alikuwa amempatia ya CD nzuri sana music ya kisasa. Nyakati za usiku zinapofika, bidada Marie huwa anatimbaga katika bar fulani hivi ambapo anafanya kazi fulani ya part time kwa kupiga kinanda katika maeneo hayo. Lakini siku ya leo mwamba alikuwa amemfuatilia mpaka huku, lakini bidada hakuwa kabisa na time na jamaa, alikuwa anaendelea kupiga kinanda huku ajali kabisa uwepo wa jamaa. Jamaa alijisikia vibaya sana mpaka ile anarudi nyumbani nyakati za usiku alikuwa hajajisikia vizuri kabisa, kwani bidada hakuonesha kabisa usamani wake. Sasa kuna jambo la kushangaza sana likawa limetokea wote wawili, mwamba Jaimin pamoja na bidada Marie, wote wakawa wanaota ndoto nyakati za usiku, lakini mwamba alikuwa akiota ndoto za mahaba sana, kana kwamba bidada alikuwa akimsogelea kwa ujirani sana na anataka kuyafanya yao. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hata naye bidada Marie alikuwa akiota ndoto sawa kabisa na mwamba alivyokuwa akiota, ila upande wa bidada ilikuwa ni tofauti, kwani yeye bidada alikuwa anaota kana kwamba alikuwa akimsogelea mwamba na mwisho wa siku akawa ametoa meno, akawa ameshtuka kutokea ndotoni. Wakati bidada anashtuka kutokea ndotoni ili asiweze kumng'ata mwamba, naye jamaa ndio alikuwa anashtuka kutokea katika ndoto hiyo nzuri. Ila sasa bidada alipoweza kushtuka tu, macho yake akawa amewaka rangi. Jemini haelewi kabisa, kutoka siku ya kwanza alipoweza tu kumuona bidada, ghafla tu amejikuta anampenda na kumfikiria kila wakati. Siku ya leo alitimba katika darasa la muziki akitaka kujifunza gitaa yeye mwenyewe, lakini akawa anakosea sana kupiga. Lakini kwa mbali sana akawa amesikia kana kwamba kuna mtu alikuwa anakuja kuelekea katika chumba hiki cha music. Akajificha kidogo, lakini hakuwa mwingine bali ni bidada Marie. Baada ya kufika tu akataka kupiga gitaa, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anaangusha kitu fulani, jamaa akawa amekidaka. Na bidada alipoweza kumuona mwamba kwamba alikuwa katika chumba hiki, akawa amempisha na kuondoka zake pasipo hata kuzungumza jambo lolote. Lakini akiwa njiani akakumbuka kwamba amesahau kibegi chake ndani ya chumba kile cha music. Haraka sana akawa anarudi na kumkuta kwamba mwamba alikuwa amekishika mkononi mwake, akawa amemnyang'anya na moja kwa moja akawa anamwambia jamaa kwamba sihitaji kabisa unizoee. Lakini mwamba baada ya kugundua kwamba bidada anapenda sana music, akamwambia kwamba ni kwa nini usijiunge na bendi yetu ya music, lakini bidada akawa amekataa na kusema kwamba hataki kabisa kushirikiana na jamaa. Hii kitu ikawa inamuumiza sana jamaa, kwa nini bidada ananichukia? Lakini kumbe katika kile kibegi kulikuwa kuna damu ndani yake. Bidada alipotimba katika maeneo ya bafuni akaanza kuinywa ile damu. Sasa kwa kawaida ya shule za wenzetu kuna kopo, kuna loka ama makabati ambayo wanafunzi wanahifadhi vitu vyao, ila kwa bahati mbaya ni kwamba yeye hakuwa Na kabati lake. Kwa hiyo alikuwa anashare kabati lake na mtu mmoja hivi tofauti. Baada ya kuiweka ile pochi yake ambayo ndani yake ilikuwa na damu, anakuja kurudi wakati mwingine anagundua kwamba kufuli ilikuwa imebadilika. Hii kitu ikawa inamshangaza sana, itakuwaje pindi ambapo watu watakuja kugundua kwamba kulikuwa kuna damu ndani yake. Bidada Marie nyakati za mchana, hali ya kutaka damu ikawa imemrudia, na hapa akajikuta kuwa kila kitu mbele yake anaona kama vile kinakuwa chekundu chekundu. Kiufupi ni kwamba akawa anakosa hadi mpaka nguvu. Mbele yake ghafla Jaemin akawa amejitokeza moja kwa moja, akawa anamsogelea, kisha akasogea kabisa katika maeneo ya jirani na shingo, akawa anataka kumng'ata, lakini bidada akawa anajizuia kadri anavyoweza, anazidi kujizuia tu. Sasa wanafunzi walikuwa kando kidogo wakishuhudia tukio hili zima, walijua kwamba bidada alikuwa akimpenda mwamba na walikuwa katika dimbwi kubwa sana la kimahaba. Kumbe ilikuwa ni tofauti kidogo. Hii ndio sababu kubwa inayosababisha mwamba Jaemin ajikute kila wakati anampenda huyu bidada na kumfikiria, kwa sababu kila wakati anahisigi kwamba bidada anampenda pia. Na kwa kuwa alikuwa amekosa nguvu nyingi, akajikuta mpaka anazimia. Mwamba akawa amembeba na kumuondoa katika lile eneo. Baadaye kidogo bana, wakawa wamekutana katika maeneo ya vyumba vya michezo. Sasa mwalimu alikuwa anashangaa kuona kwamba bidada alikuwa amevalia nguo zake za shuleni kama kawaida. Anamuuliza nguo zako za michezo ziko wapi? Lakini bidada akawa ameeleza kwamba nimekuta loka yangu imebadilishwa password, kwa maana ya kwamba kufuli imeweza kubadilika. Da, wenzake walikuwa wanacheka sana, kumbe walikuwa wamebadilisha tu password, ila kufuli ilikuwa ni ile ile. Mwalimu akawa amempatia nguo mpya za michezo, kisha akambatana na adhabu ambayo anatakiwa kukimbia katika eneo la uwanja. Lakini wakati anaendelea kukimbia katika eneo hili la uwanja, kuna mwanaume mmoja akaja na akawa anapiga stori na bidada. Mbaya zaidi ni kwamba mwamba Jaemin aliweza kushuhudia tukio hili lote zima, na kwa bahati mbaya zaidi aliweza kumuona bidada akiwa jirani sana na huyu jamaa, akizania kwamba labda alikuwa akikisi. Jamaa, hili tukio lilimtengenezea wivu mkubwa sana. Baadaye bidada Maria akiwa anarudi katika maeneo ya darasa, akashangaa kuna wanafunzi walikuwa wana discuss mada fulani, akawa haelewi kidogo, ikabidi kuelekea katika ile kabati lake kwenda kujaribu kama sasa hivi linafunguka. Lakini aliposogea tu kando ya ile kabati, akajitokeza mdada mmoja hivi na kumrushia sweta ambayo ilikuwa imetapakaa damu, akasema kwamba unatakiwa kufungua hiyo drawer yako ili tuweze kuhakikisha je kuna damu au hakuna damu, kwa sababu nguo yangu imeweza kutapakaa damu na sielewi damu hiyo imetokea wapi. Bidada Maria akasimama kando kidogo ya ile kabati akiwa amebakia mdomo wazi, akiwa hajui nini atakwenda kufanya. Lakini ghafla tu akaonekana mwamba mmoja akiwa ameweza kusimama, lakini pia na mwamba Jai akawa amesimama pia. Jaemin akawa ametoa kiboksi fulani hivi cha tomato na kusema kwamba hapana, ni tomato yangu ilikuwa imemwagikia katika sweta lako, kwa naomba unisamee sana. Baadaye bidada akiwa ametoka darasani akaanza kumshukuru jamaa kwa kumwambia kuwa nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Mwamba Jaemin akasema usihofu sana bana, ni kawaida tu hiyo, tunasaidiana, ni kawaida tu. Lakini baadaye kidogo mwamba akiwa anatoka tu, ghafla akajitokeza mwanaume mmoja anayefahamika kama Shiho, akawa amemuita bidada na kisha akaanza kuondoka pamoja. Na mwamba akajikuta anapata wivu kila anapoona hawa wakifanya vitendo kama hivi. Mwisho wa siku akaamua kwenda kumfungukia bidada kwa kumwambia kuwa anampenda, na baada ya kumwambia kwamba anampenda akawa anamkisi katika eneo la shingo kama ambavyo yeye alikuwa akimkisi mara kwa mara. Bidada Marie alikuwa haamini kabisa kwamba mwamba aliweza kumkisi katika eneo la shingo, na ghafla tu akajikuta anamfikiria mwamba mpaka darasani anashindwa kabisa kufocus na vipindi. Lakini Shiho huyu mtu alikuwa akimtazama sana bidada na kumfuatilia kwa kila ambacho anakifanya, na kuna siri ambayo iko nyuma ya pazia. Shiho na Jaemin walikuwa wanafahamiana kutokea walipokuwa wadogo, na kipindi hicho ambapo Jaemin alikuwa amepata hasira sana, siku moja alikuwa akipiga gitaa, mama yake alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine ambaye alikuwaga ni vampire. Sasa msimuliaji hajaendelea kutuelezea nini ambacho kilikuwa kimejili, lakini upande wa pili tunaonyesha mwamba Jaemin siku ya leo akiwa hajui kabisa kwamba bidada ni vampire, alikuwa ametimba katika nyumba yake na alikuwa akimtazama tu kwa mbali. Lakini wakati huo mwamba Jaemin alikuwa akimshangaa bidada akiwa anakimbia sana kwa pressure. Kumbe bidada alikuwa amempoteza mdogo wake, kwa hiyo alikuwa anatafuta namna ya kwenda kumtafuta, lakini mwamba kwa sababu ana wafuasi wengi kidogo katika mtandao akawa amemsaidia bidada kuweza kushare katika mtandao kwamba mdogo wake anatafutwa. Ghafla tu kuna mtu akawa amejibu kwa kusema kwamba nimeweza kumuona huyo mtoto katika maeneo fulani vya makumbusho, haraka sana mnaweza mkaja kumchukua. Lakini kwa sababu Jaemin alikuwa na mbio zaidi, akawa amefika wa kwanza katika eneo la tukio na kumkuta dogo akiwa ameketi hapo peke yake. Moja kwa moja ikabidi kuanza kumwambia dogo, unatakiwa kurudi nyumbani kwa sababu unatafutwa. Na mwamba akaongezea kwa kumwambia dogo maneno mazuri mengi sana ya kumfariji na kumwambia kwamba anatakiwa kurudi nyumbani, hata kama kuna changamoto yoyote yeye anatakwenda kuitatua. Dogo akafurahi sana kuyasikia maneno ya mwamba Jaemin. Mwisho wa siku akawa amemfuata kwenda kumkumbatia, lakini wakati huo anamkumbatia, kumbuka kwamba huyu dogo anatokea katika familia ya mavampire, kwa lugha nyepesi hata yeye ni vampire. Akawa anatoa meno yake aweze kumng'ata mwamba, lakini dakika chache mbele akajitokeza dada mtu na moja kwa moja akawa amemnyakua dogo na kumsihi kumwambia kwamba usisubutu kuwang'ata watu ovyo ovyo, sawa wewe. Upande wa pili hali ilikuwa ni ya kushangaza zaidi. Mwamba alibaki anashangaa tu kwamba ni kwa nini hii familia wakati mwingi sana wanapenda kuonyesha upendo wao kwa kuwakumbatia watu. Na mtu baada ya kuimba ngonjera nyingi sana kwa mdogo wake kwa kumsihi na kumwambia kwamba asisubutu kuwazoea watu na kuwasogelea katika maeneo ya mashingo, anatakiwa kujizuia wakati mwingine. Lakini dogo anashindwa kabisa kujizuia na akabakia kulia tu kwa sababu hawezi kabisa kujizuia kila anapokuwa amekaribiana na mtu kwa ujirani sana. Kesho yake bidada Marie akiwa amefika shuleni, kitu ambacho kilikuwa kimemkera sana mwamba ni kuona kwamba siku ya jana mbadala wa kushukuliwa eti akawa amenyang'anywa tu mdogo mtu na kuweza kukimbia naye. Kitu hichi kilikuwa kimemkera sana mwamba Jaemin. Bidada Marie alikuwa ameelewa jambo kwamba jamaa atakuwa amekasirika sana, ikabidi kwenda katika chumba cha music ambapo aliamini kwamba angeweza kumkuta jamaa, na ni kweli kabisa jamaa alikuwepo huku akiwa na huzuni sana. Bidada Marie alipoweza kufika tu katika eneo hili la chumba cha mziki, alipomkuta mwamba akaanza kumwambia kwamba naomba unisamee sana kwa sababu siku ya jana nilipomchukua mdogo wangu nikawa nimekimbia pasipo hata kushukuru, na kushukuru kwa kuweza kumsaidia mdogo wangu siku ya jana.
Jamaa akamwambia Marie kwamba ni kwa nini tabia yako haieleweki, wakati mwingi umekuwa ni mtu ambaye unafanya mambo ya ajabu ajabu tu na haueleweki kabisa. Leo nataka unifanyie jambo moja tu. Unadhani ni jambo lipi ambalo mwamba Jaemin atakwenda kumwambia bidada aweze kumfanyia? Tukutane katika episode ya pili. Ni kusihi tu kwamba kila tunapofikisha like 100 basi natoa episode ya mbele yake. Kumbuka kugusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.